And county government.
Still on land disputes, of 4,000 hectares of land dispute located in Mlolongo, Machakos County is the subject of a heated dispute pitting two groups of people. Residents of the Mulinge farm now claim that their rivals are using an underhand tactics, including intimidation, to take away the disputed land. The affected families claim that goons are being used to intimidate anyone who dares to approach the contested piece of land. They now want the government to investigate and take appropriate action to save the rightful owners from losing their parcel of land.
Mlolongo, situated in Machakos County, Kenya, has become a battleground for land ownership. The 4,000 acres Mulinge farm, once an area of tranquility, now harbors a bitter struggle between two groups of people, both of whom are claiming ownership of the land.
Wa shamba katika Mulinge Scheme tuliopewa na Jemedari Mulinge akiwa waziri wa ardhi na mipangilio ya settlement ya raia ya Jamhuri wa Kenya. Lakini kutoka miaka ya mid 90s wahuni, majangili, matapeli wamekuja wakitumia wahuni na vinyangarika wengine wako na mapanga, nyundo, pikipiki na panga zilizotiwa makali na mara kwa mara bunduki ya kutishia wenye ardhi waliopewa na serikali.
The stakes are high. The retired Army Major Dominic Sila Mutungi is a victim of this land dispute. The retired army officer finds himself caught in a web of deceit, struggling to reclaim what rightfully belongs to his family.
I was allocated a piece of land at Mulinge scheme in 1995. It's about 30 years today, but I've not been able to access the land.
Ilikuwa hata ukija huwezi kuingia, ilikuwa ni shida.
Mimi niko na ploti hapa ambayo file number ni 175 329 na nilipewa wakati wa nini, tulipewa na Mulinge, na sasa kukawa huko hakuingiliki, tukija ni kufukuzwa.
Shockingly, the very institution entrusted with maintaining law and order, a police post and a police administration, also suffered after 8 acres of land was allegedly grabbed by one of the group.
Kwa sababu tulikuwa na security ambayo tulikuwa tumepewa, imetusaidia mpaka tukajua shamba ya polisi iko pande gani, na tukaenda tukachukulia title, ile title ya polisi ambao sasa hivi mimi ndio niko nayo.
Like me, I bought well over 20, 26 plots, but I'm not able to get even one because I found all of them have been occupied by people.
Tunafurahia mpaka tumeona posti sasa tunachimbia. Sasa we are happy.
Hii ni mara yangu ya pili kukuja kwa hii shamba. Ya kwanza nilipitia tu kwa sababu nilikuwa naogopa nisishambuliwe, lakini leo serikali imetuwezesha kuingia kwa shamba.
Tunaomba president wetu yule tuko naye Ruto atusaidie tupate hii shamba.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.